Ni mmoja kati ya mshabiki wa soka ambaye nimekusikia ukizungumzia hichi kitendo cha Bernard Morrison. Mzee wangu, kwa upande wako unaweza ukazungumziaje tukio zima vile ambavyo lilikuwa la Bernard Morrison kuonekana kufanya kitendo kile uwanjani katika mechi ya Simba na Mwadui?
Bernard Morrison alikuwa ana haki ya kufanya vile kwa sababu yeye alikuwa ndio ameshaashiriwa apige kona. Sasa inakuwaje yeye linesman anaenda kumblock tena na mguu? Umeona? Lile ni swala ambalo sio yeye alitakiwa ainue kibendera tu. Hata kama yule angepiga kibendera kiko juu, hata lingeingia goli lingekataliwa. Sasa yeye anaikaje mguu? Sasa Morrison akabidi amshike nyuma amvute, kumshika nyuma yule bwana kaamaki. Kwa hiyo sasa watu wanatafasiri tofauti. Yeye alishika bukta hatujui, lakini alimshika bukta. Kwa hiyo sasa alitakiwa yeye aonyeshe kibendera, sio kumblock na mguu. Yeye kama nani? Yeye ni linesman. Kwa hiyo kama ni linesman hakupaswa kuweka mguu kumblock mchezaji na kuwaje? Sasa Morrison anaonekana mtovu wa nidhamu. Sio mtovu wa nidhamu.
Kamshika tako.
Hakumshika makalio, hakumshika.
Mashabiki wanazungumzia tukio lile kama ni moja kati ya matukio endelevu kwa mwanasoka Bernard Morrison baada ya kuonekana ni mchezaji ambaye ana vituko vingi sana ambavyo vinatokeaga uwanjani hata nje ya uwanja. Bernard Morrison kwa tukio lile pale ambalo limetokea jana, umesema mzee wangu kwamba amemshika bukta bali hajamshika vile ambao watu ambao wanadhania. Unahisi alikuwa ni sahihi kweli Bernard Morrison kumvuta muamuzi ambaye anamuongoza kwenye mechi ambayo ilikuwa inachezwa jana?
Kwa watu wote wawili ambao hawako sahihi. Morrison hayuko sahihi na yeye yule bwana hayuko sahihi. Kwa sababu yeye kama alikuwa anataka kuwa awe sahihi, linesman hakupaswa kumblock kwa mguu wakati mpira anataka kuupiga. Ilikuwa yeye aonyeshe kibendera tu. Na maana kama yeye ni mchezaji wa 12 aliingia kuzuia mpira, si ndio? Sasa lakini kama angekuwa amenyoosha bendera, refa si anaona. Hata angepiga ingeambiwa irudiwe. Sasa yeye ana maana gani kwenda kumblock kwa mguu? Sasa inabidi na yeye amvute, amshike nyuma amvute. Sasa linesman aliamaki, kanyoosha bendera. Sasa kwa nini tena alinyoosha bendera? Si kwa kuonyesha kwamba utovu wa nidhamu. Kwa hiyo na ile ni utovu wa nidhamu. Sasa alibidi asifanye hivyo. Yeye angemwacha apige kibendera iko juu. Ni sahihi kabisa.
Unahisi kwa nini watu wanaizungumzia sana hii tukio na matendo mengine ambayo alipita Morrison?
Unajua siku zote ukishakuwa mtukutu hata mtoto mdogo atakuzungumzia, kwa sababu Bernard ni nature ile tayari. Haipo, imo ndani ya damu, huwezi kumbadilisha. Mawili apate dokta labda wa kumbadilisha hali ile, lakini huwezi kumwambia sasa hivi asifanye hivyo vitu. Kucheza na media yeye ni kawaida, kufanya vituko uwanjani ni kawaida, kwa sababu tayari imeshakuwa ni kama maradhi. Sasa huwezi kumvua mtu ngozi wakati tayari tabia ni mfano wa ngozi, kuivua mwilini inakuwa ni tabu. Kwa hiyo lile ni swala la kawaida kwake. Kwa hiyo mimi nazungumza ni kitu cha kawaida, sikuona kosa lake. Kama angekuwa amemvua bukta sawa, lakini kumshika inawezekana kashika bukta, unaweza ukasema hivyo, la wameionyesha kama alimshika makalio, lakini si umeonekana kamshika bukta. Basi
Unaona, kutokana na tukio lile labda hajaonekana vizuri kwenye television.
television
Unahisi labda sasa kuna uhitaji hasa wa media ambazo wanazionyesha hizi mechi kuongeza kamera ili mradi matukio kama yale yawe yanaonekana kwa ukaribu zaidi, kwa sababu inaweza ikawa Bernard Morrison ikaonewa kama ambavyo unasema, ama refali alikuwa yuko sahihi. Unahisi kuna uhitaji wowote wa kuongeza kamera kwenye viwanja?
inawezekana tena hiyo inahitajika mara nyingi sana, kamera ziwe nyingi zaidi, kwa sababu hata matukio mengine, hata washabiki wanafanya matukio wanafichwa hayaonekani, lakini inatakiwa kamera ziwepo nyingi katika nani, kwenye uwanja wa mpira, mpaka kwa mashabiki kuwepo na kamera.
Wanafichwa tena, hata sisi mashabiki
Hiyo lazima, kwa sababu matukio yote yataonekana. Sio lazima ivikae sehemu ya kuonekana mashabiki tu, ama wachezaji tu, hata hivi viongezwe kamera ili matukio mengine yaonekane. Mtu anapohukumiwa ahukumiwe kidhati, sio kama vile hilo ni.
Mzee, nitarudi tena kwako, lakini naye brother naye nizungumze naye brother kwa upande wake, tukio hili analiongeleaje yeye kama shabiki? Bro, inakuwaje?
safi kama kawa.
Kama kawaida. Bwana, mmoja kati ya shabiki na wewe pia nimekutana na wewe maeneo haya hapa. Tukio ambalo limetokea jana la Bernard Morrison kuonekana kama kumshika sehemu ambazo sizo muamuzi msaidizi. Unaweza ukaizungumziaje mzee wangu?
Mimi nazungumza Bernard Morrison alichokifanya alikifanya ni sahihi kwake, lakini refa alichokifanya kile kilikuwa ni sahihi kwa sababu yule
Kwa hiyo mzee wangu ni sahihi Bernard Morrison kumshika sehemu sizo muamuzi?
kumshika sehemu sizo sio sahihi kutokana na Bernard Morrison mwenyewe jinsi alivyo. Yule refa angemwachia kwa sababu kama mimi unajua naitwa Juma Bakari Kigamboni, ni fundi wa magari. Mimi ni mshabiki wa Yanga na hapa mwenzangu kama alivyokuwa huyu ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo hapa tuko watani hapa tumetulia. Ila mimi kwenye mpira mimi naangalia mpira.
Kwamba yule alichokifanya Bernard Morrison alichokifanya, kwa sababu tu ndio ile tabia ilishajengeka, ndio maana anaonekana Bernard Morrison ni mtukutu, ni mchezaji mzuri, lakini alichokifanya ni Bernard kaona kama vile anacheleweshewa muda kutokana mambo yalishaanza kuwa magumu, wachezaji wameshaanza kubana, akaona hapa dakika zilizobaki hizi azimfae mke kumfumania mumewe. Kwa hiyo akaona sasa alichokifanya tap, refa akaenda kumblock, akaona hata usintani, akamshika bukta, akamvuta nyuma. Kuona kuashiria kwamba wane muda ushaisha, kwa hiyo sisi tunahitaji bao hapa na tuko ugenini, kwa hiyo alichokuwa anakifanya ndio hicho. Lakini nadhani yuko sawa au yuko sawa, lakini ile kile kitendo refa alichokifanya kwake ni sahihi, kwa sababu kama Yanga alishai kufungwa goli kama lile. Refa yuko nyuma anaongea na wachezaji huku, bwana ukuta tunapanga mwisho hapa, hakuna kunyanyua mikono, hakuna kunyanyua hivi. Kwa hiyo natakiwa wote mkae hivi, mpige nani, ipigwe faulu tuicheze. Refa anaenda kupanga ukuta kule, huku wachezaji wanaanzisha mpira, linapigwa goli. Na refa anashindwa kujizuia, anaweka kati, shughuli ishaisha. Matokeo hayabadiliki. Ndio sasa pale mfikia ataweza kusema bana ipigwe tena free kick, ndio ishaisha. Na ndio maana ile lazima alichokifanya kabla ya kupiga pam, kaenda kubloko mpira. Sasa we mpige wewe pale, kwa sababu pale akiachia inaweza akajaza nani, wanasema akamwaga maji. Akishamwaga maji mtu kama Kagere anasubiri tu pale. Anasubiri kuweka tu. Anaweka, refa atasema haiwezi nani tena, lete mpira kati, shughuli ishaisha.
Kwa hiyo pale inawezekana ya kwamba jana alimshika bukta na sio kalio kama wengi wanavyodhania.
Hajamshika tako, kamshika bukta.
Unahisi kwa nini wengi wanahisi hivyo kama mwamuzi yule alishikwa sehemu sio?
Sehemu bwana, ukishangatwa na nyoka hata ukiguswa na jani. Maskini mtoto watu yule jamaa anaucheza mpira.
Unajua namna yoyote.
Yaani ukiacha nani mpira anaugonga sana. Yaani mimi mshabiki wa Yanga, lakini Morrison anaugonga mpira. Sasa kutokana na ile tabia yake tayari watu washamwona ndo kawaida. Si umeona kama Mario Balotelli? Hata afanyaje ni mchezaji mzuri, lakini kila akifanya anaambiwa mtovu wa nidhamu, sijui nini, ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo kwake ile imejengeka. Lakini hajamshika tako.
Tukija kidogo tuachane na hilo tukio la Bernard Morrison. Mzee wangu, sasa hivi inaonekana kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao
Mimi kijana mwenzio, lakini mimi sio mzee, kijana mwenzio.
kijana mwenzangu, sasa hivi inaonekana baadhi ya mashabiki wa Yanga wanahama timu yao na kuhamia upande wa pili, wanaenda kuwa mashabiki wa Simba.
Naam.
Unahisi ni kitu gani ambacho sasa hivi kinawahamisha mashabiki kutoka kuishabikia Yanga na kuenda kuishabikia Simba? Kuna kitu gani ambacho wanakiona au wanakitazama mashabiki hao?
Baza sisi kwanza naweza nikasema huwezi kukikata kiganja kwa sababu mtoto kakinyea, na huwezi kumrudisha mke kwa sababu anaumwa eti malaria. Oh, nimemchukua mwanamke kwenu mzima, sasa hivi anaumwa, kwa hiyo mchukueni mtoto wenu, akipona nitarudi. Hiyo ni hao ni washabiki wa 2000 2019. Hii Yanga back to back ilichukua ubingwa mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani? Ilikuwa 2015,
17, 16,
16, 16, 17, 17, 18, si ndivyo? Kwa hiyo hao ndio mashabiki wa hapa, wamekuta Yanga ile inafanya vizuri kipindi cha Manji. Ndo wakaona hapa hii ndio timu, na Simba kipindi kile wenzetu hizi kulwa na doto hizi. Kipindi kile nao Simba ndio kidogo ilikuwa zofu la hali. Kwa hiyo watu wakaona ile hii ndio timu ya kuhamia. Kwa hiyo hao wachezaji wala washabiki wala hao washabiki wala wasikutishe.